Samahani mtazamaji kwa hiyo hitilafu kwenye taarifa hiyo ya Sydney. Lakini huku mrengo wa Azimio ukiwa umetangaza kurejelea maandamano mnamo siku ya Jumatano katika harakati zao za kushinikiza serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya maisha na matakwa mengineyo, ni kwamba baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamemkemea ama wamekemea vikali maandamano hayo, wakisema kwamba uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana ulikamilika na hivyo Rais William Ruto hastahimili kuwasikiliza ama wastahili kuwasikiliza viongozi ambao ajenda zao kuu ni ubinafsi bali si mahitaji ya Wakenya. Viongozi hao pia wamesema kuwa serikali ya Kenya na Kenya Kwanza ni ya Wakenya wote wala si ya familia mbili, huku wengine wakimtaka rais mstaafu asiingilie siasa za Kenya Kwanza.
Nataka nikwambie wewe umestaafu, so you are not above the law. Rais akiwa katika ofisi, he enjoys immunity from any prosecution. Wewe sasa ni rais amestaafu, na wewe ulisema William Ruto hatakuwa rais, lakini Mungu hakusema, wewe ndio ulisema. Mr. President, we are telling you enjoy your retirement package vile sheria inasema. Usipofanya hivyo, hata ukilialia huko Karen, ukilia oh, mtoto yangu, mama yangu, hiyo sisi hatujali. The law will catch up with you.
Viongozi wetu wa kanisa letu la Pentecostal Assemblies of God Kenya. So ningependa tu kushukuru Mungu na kumwambia wageni
Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. So
hili nasi kama wakaaji wa Nandi nzima tunashukuru Mungu kwa sababu kwa kushirikiana pamoja.
Daudi aliambia mwanawe ya kwamba mimi ningemjengea Bwana hekalu.
Mario Kimam, Reverend Mutai Kaboroa, mchungaji wa hapa.
And me, I'm willing to sit down with Raila. Niko tayari mimi. Kama anataka handshake, sio ya William Ruto, ni mimi. Eh? Na mimi nitamwambia baba huyu, nisikilize. Niko hapa na hapa nje niko na truck. Lori kubwa kukuhamisha kukupeleka Bondo.
Hakuna maana kupembelezana ya kwamba eti ya kwamba wewe kila wakati ni vita ndio upate mkate. Sisi tumekataa. Majani chai tutasema ipande, kahawa kupitia Kuria ipande, maharage kupitia Kuria ipande. Lakini tukifika wakati wa mahindi tutasikia kwamba mahindi ile mkulima Mmeru analima na ile mkulima Mkikuyu analima na ile mkulima kutoka Nandi hapa analima, eti ya kwamba mkulima mahindi yaende chini ndio samaki iwe juu.
Kuna familia mbili katika hii nchi wameamini kama sio hao wako kwa mamlaka, hakuna mwingine atakuwa kwa mamlaka. Na ndiposa tunataka tuseme ukweli, Raila Amolo Odinga, na ukiona mzee Kombe yako kwa meza ujue hajajipandisha, amewekelewa pale na mtu. Tunataka kuomba Uhuru Kenyatta, tulikupenda miaka 10 tukakupa uongozi. Sasa washie Rigathi Gachagua, ashie Ruto, watuendeshe kulingana na vile ratiba ya Kenya Kwanza iko.